Kwa majina naitwa Ana Nyalila, ni mjumbe wa Upendo Charity. Tulikuwepo hapa kwa ajili ya warsha ambayo tumejifunza mambo mengi, hususan mambo ya ukatili. Kwa hiyo sisi kama wapewaji mafunzo tumeyapokea vizuri kwa ukweli, tunafurahi sana na hiki tulichojifunza tunahakikisha kitafika katika jamii husika.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulikuwa kwenye mafunzo mbalimbali na tumejifunza mengi kuanzia ukatili, ubakaji na pia tufanye jinsi gani tuokomboe wenzetu ambao wameingia katika dimbwi hilo. Kwa hiyo tumejifunza vizuri na walimu wametufundisha vizuri na tumeelewa kabisa, na tunaahidi kutoa elimu zaidi ili tukomboe kizazi chetu ambacho kijacho. Kwa hiyo nikisema hivyo nasema asanteni sana na karibuni. Na tukija kwa mitaani kutoa elimu huko msitushangae, kwa sababu tuwashe moto, tuwe neno moja na tuongee pamoja, lugha moja wanasema hivyo.
Tulikuwa tuko kwenye warsha ya siku mbili ambayo tumewezeshwa na taasisi ya MSOAPO, Door of Hope pamoja na IRC. Hizi ni taasisi kubwa ambazo wiki mbili zilizopita tulikuwa na warsha nao ya siku tatu. Sisi members wametufundisha vitu vingi sana ambavyo tunatakiwa kuvifanya ndani ya jamii yetu, kutujengea uwezo kuweza kufanya kazi kwa ufanisi, lakini namna gani tunatakiwa kwenda. Kwa kweli kwetu imekuwa kama ni hatua kubwa sana. Lakini pia warsha ya leo tuliwashirikisha mtendaji alikuwepo wa Nyasa Chini, tulikuwa na mwenyekiti Nyasa Chini pamoja na bwana kikundi wa Upendo Charity. Kwa pamoja tumeshirikishana kile ambacho tulifundishwa zile wiki mbili nyuma. Tumefurahi kwa kweli, yani imetupa nguvu, tumejisikia yani kwa kweli katika namna moja ama nyingine tunazidi kuiva.
Nimekuja hapa leo kwenye mada maalum kwa kualikwa na ndugu zangu wanakikundi wa Upendo Charity, na hawa ni kikundi ambacho kinajitahidi sana kupinga ukatili wa kijinsia kwa namna mbalimbali. Vikao vingi sana tumeshuhudia tukiwa nao na misaada mbalimbali ambayo wanatoa katika jamii kwa michango yao wao wenyewe binafsi ya kupambana kwa hali na mali, na kama nilivyozungumza awali kwamba na kupinga ukatili. Kwa darasa la leo insha Allah taala tumelishuhudia wote tukiwepo pamoja na mtendaji wangu wa serikali ya mtaa Nyasa Chini Bwana Justin Chimkali inshallah, pia na kupinga ukatili wa ndoa, nikimaanisha kwamba kuna baadhi wanahalalisha ndoa za jinsia moja, wa mama peke yao, wa baba peke yao. Swala hili pia kikundi hiki cha Upendo Charity wanapinga kwamba halipo kisheria, na pia ndoa za utotoni pia wanazipinga. Wametualika sisi kama serikali kwa pamoja na wao kushuhudia na taarifa hizo zote kuzipokea kwa insha Allah taala. Kwa hiyo mimi naomba sana serikali, hususan Mheshimiwa Mkurugenzi, kama taarifa hizo zitakufikia itakuwa ni bora sana, ijalie basi kuendeleza kikundi kiendelee zaidi, kwa sababu wanajitahidi sana. Mimi kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa Nyasa Chini ni shahidi wa hili. Tumekutana sehemu nyingi sana kuelimisha jamii hawa wanakikundi cha Upendo Charity.
Tulikuwa kwenye mafunzo kwa kushirikiana na kikundi kinachojulikana kwa jina la Upendo Charity, ambapo ni mafunzo ambayo yalilenga kuelimishana kuhusu kuzuia, kuripoti na kutokomeza matendo ya ukatili wa kijinsia, ambapo mafunzo haya yamefanyika kwa siku mbili yakiwa na lengo la kujengeana uwezo wa namna ya kusaidiana au kusaidia jamii kuhusu namna ya kuzuia matendo ya ukatili wa kijinsia. Na pia kwenye mafunzo haya washiriki wameweza kupata uelewa wa aina ya matendo ya ukatili wa kijinsia ambayo ni yanayotokea mara kwa mara katika maeneo yetu ya mji Masasi, hususani ukatili wa kimwili, ukatili wa kingono, kisaikolojia na mbinu mbalimbali ambazo zinaweza kutumika katika kuwasaidia wahanga, vyombo mbalimbali ambavyo tunaweza kushirikiana nazo katika kuhakikisha mhanga anapata huduma na anapata haki yake, lakini pia namna ya kuhakikisha kwamba yule mtenda anatafutwa ili sheria iweze kuchukua mkondo wake, namna ya kutumia maoni au malalamiko kutoka kwa wateja au wanajamii Ili kuweza kuandaa mpango thabiti wa kuweza kujibu hayo malalamiko kwa kuboresha huduma mbalimbali zinazotolewa katika ofisi zetu, lakini pia kuandaa njia nzuri za jamii watakazoweza kutumia kwa lengo la kuhakikisha kwamba wanaweza kutoa mrejesho kuhusu huduma zinazotolewa na watoa huduma katika maeneo mbalimbali. Kuna njia kadha wa kadha ambazo zimewekwa na zimerasimishwa katika kutoa maoni au malalamiko ya mteja, lakini yote hii ni kwa ajili ya kuandaa mazingira mazuri ya kuweza kuboresha hapo panapoonekana pana changamoto, hasa wakati wa utoaji wa huduma. Lakini pia kwenye mafunzo hayo tumeweza kuweka mpango kazi ambao umejikita zaidi katika kuifikia jamii kwa upana wake kuhusu swala zima la ukatili wa kijinsia kwa njia ya elimu, makongamano, kutembelea vituo mbalimbali na taasisi za elimu, ambapo tumejikita tutazunguka kwa kushirikiana na ofisi mbalimbali za serikali, idara ya maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii, Upendo Charity, polisi dawati na wadau wengine ambao wako katika kuhakikisha ulinzi wa mwanamke na mtoto unaimarishwa katika mji wetu.